Yes, mtazamaji wa Rich Media, kama ndivyo ambavyo unamuona Prince Mpumelelo Dube akiwa anatoka hapo katika makao makuu ya TFF, na tumefanya naye interview kidogo ya kuzungumza kama yasikilize mwanzo mwenga kipindi anatoka.
Azam FC ambaye ametoka kwenye
Tuambie kidogo kile ambacho kimejiri, Watanzania wanatamani kusikia leo hii.
kesi yake
All I can say is that I've submitted my comment and everything is left to the comment.
What is it all about?
Dube akiwa
Huyu ni Prince Dube akiwa anaelekea katika gari yake tayari kabisa.
baada ya kumalizika kwa kesi ambayo ilikuwa
Ni ya mchezaji, imesikilizwa na swala linahusu mikataba, na baada ya kusikilizwa pande zote, kamati imepanga kwamba itatufahamisha siku ya maamuzi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuongelea mambo ambayo yamekuwa discussed ndani ya kamati kwa sababu kamati bado haijatoa uamuzi, lakini kesi imesikilizwa, imemalizika na tunasubiri uamuzi.
Nini kiini hasa cha kesi hii?
Prince Dube anasema ana mkataba na Azam unayoisha mwezi Julai mwaka 2024, lakini Azam wanasema wanao mkataba mwingine ambao unaisha mwaka 2026 Julai. Kwa hiyo hiyo ndio habari inayobishaniwa huko ndani.
Na mnaamini kamati itatenda haki katika hili?
Tunaamini kamati itatenda haki.
Labda vielelezo vyote vya mkataba na kila kitu kwa pande zote mbili vimeweza kuwasilishwa.
Vyote vimewasilishwa.
Kuna taarifa kwamba mkataba mpya wa 2024-26 haupo TFF. Ni kweli?
Sasa siwezi kuongelea kwa sababu kamati yenyewe ndiyo itaangalia kama upo ama haupo. Siwezi kuongelea hilo, lakini sisi tunachosema ni kwamba mkataba ambao anao Prince Dube na klabu yake ni mkataba unaoisha tarehe 31 Julai mwaka 2024.
Watu wengi wanachojiuliza kwa nini sakata hili limekuja sasa hivi wakati tunafahamu hivi karibuni Prince Dube aliomba kuondoka kwenye kikosi cha Azam. Kwa nini haikuwa mapema hata kabla hajaanza kuomba kuondoka Azam?
Sakata lipi sasa?
Ili la kusema kwamba mkataba wake unaisha 2024. Kwa nini halikuanza kabla?
Ni lazima kuwepo na mwanzo wa mgogoro. Mgogoro umeanza na upo unasikilizwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa nini haukuwa kabla au baada. Swala la msingi ni kwamba mgogoro umekuja, uko ndani ya muda, umesikilizwa na tunasubiri maamuzi.
Kwa hiyo nyinyi sasa kwa upande wenu hitaji lenu ni kupewa mkataba mwingine mpaka huu 2026 au mnahitaji ukomo uishe huu 2024?
Sio kwamba tunahitaji mkataba mpya. Tunasema kwamba TFF itambue kwamba mkataba ambao Prince Dube amesaini ni mkataba unaoishia tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2024.
Haya masuala ya kesi, kuna kushindwa na kushinda pia kesi. Kwa upande wenu nyinyi mmejiandaa vipi ikitokea kamati ikaja na maamuzi tofauti ambayo nyinyi mnafikiria kwamba mkataba huo hupo, kamati ikaja na maamuzi kwamba mkataba upo na ni halali mpaka 2026?
Tunasubiri hayo maamuzi. Maamuzi yakishakuwa yametolewa ndio unaweza ukasema kwamba utafanya nini. Waingereza wanasema huwezi ukavuka daraja kabla hujalifikia. Asanteni sana.
Yes, of course.
Yeye akiwa anaamini mkataba wake unamaliza 2026, lakini kwa upande wa TFF wao wamepokea mashauri kwa upande wa pande zote mbili na kinachosubiriwa ni maamuzi.
Anaendesha mwenyewe muendeshi.
Prince Mpumelelo Dube akiwa anaondoka katika ofisi ya TFF na kurejea kwa
Kwa hiyo mwanangu niambia Chamazi
wakili wake ambaye alikuwa naye hapa. Kwa kwamba Prince Dube alikuwa na mkataba wa miaka wa mkataba ambao unamalizika Julai mwaka 2024 kwa mujibu wa wakili wake, na mara baada ya kupeleka request ya kuondoka.
Ni ya mchezaji, imesikilizwa na swala linahusu mikataba, na baada ya kusikilizwa pande zote, kamati imepanga kwamba itatufahamisha siku ya maamuzi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuongelea mambo ambayo yamekuwa discussed ndani ya kamati kwa sababu kamati bado haijatoa uamuzi, lakini kesi imesikilizwa, imemalizika na tunasubiri uamuzi.
Nini kiini hasa cha kesi hii?
Prince Dube anasema ana mkataba na Azam unayoisha mwezi Julai mwaka 2024, lakini Azam wanasema wanao mkataba mwingine ambao unaisha mwaka 2026 Julai. Kwa Kwa hiyo ndio habari inayobishaniwa humo ndani.
Na mnaamini kamati itatenda haki katika hili?
Tunaamini kamati itatenda haki.
Labda vielelezo vyote vya mkataba na kila kitu kwa pande zote mbili vimeweza kuwasilishwa.
Vyote vimewasilishwa.
Kuna taarifa kwamba mkataba mpya wa 2024/26 haupo TFF. Ni kweli?
Sasa siwezi kuongelea kwa sababu kamati yenyewe ndiyo itaangalia kama upo ama haupo. Siwezi kuongelea hilo, lakini sisi tunachosema ni kwamba mkataba ambao anao Prince Dube na klabu yake ni mkataba unaoisha tarehe 31 Julai mwaka 2024.
Watu wengi wanachojiuliza kwa nini sakata hili limekuja sasa hivi wakati tunafahamu hivi karibuni Prince Dube aliomba kuondoka kwenye kikosi cha Azam. Kwa nini haikuwa mapema hata kabla hajaanza kuomba kuondoka Azam?
Sakata lipi sasa?
Ili la kusema kwamba mkataba wake unaisha 2024, kwa nini halikuanza kabla?
Ni lazima kuwepo na mwanzo wa mgogoro. Mgogoro umeanza na upo unasikilizwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa nini haukuwa kabla au baada. Swala la msingi ni kwamba mgogoro umekuja, uko ndani ya muda, umesikilizwa na tunasubiri maamuzi.
Kwa hiyo nyinyi sasa kwa upande wenu hitaji lenu ni kupewa mkataba mwingine mpaka huu 2026 au mnahitaji ukomo uishe huu 2024?
Sio kwamba tunahitaji mkataba mpya. Tunasema kwamba TFF itambue kwamba mkataba ambao Prince Dube amesaini ni mkataba unaoishia tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2024.
Haya masuala ya kesi, kuna kushindwa na kushinda pia kesi. Kwa upande wenu nyinyi mmejiandaa vipi ikitokea kamati ikaja na maamuzi tofauti ambayo nyinyi mnafikiria kwamba mkataba huo hupo, kamati ikaja na maamuzi kwamba mkataba upo na ni halali mpaka 2026?
Tunasubiri hayo maamuzi. Maamuzi yakishakuwa yametolewa ndio unaweza ukasema kwamba utafanya nini. Waingereza wanasema huwezi ukavuka daraja kabla hujalifikia. Asanteni sana.